Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin. Fala udwana illa ala adh-dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. La wazira lahu wa la mu'ina lahu wa la shabiha lahu wa la mathila lahu. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ومصطفانا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله صلوات الله وتسليماته عليه وبعد. إخوة الكرام, ndugu watukufu Islam na wale ambao mnaendelea kuzifuatilia darasa zetu, siku ya leo tutaendelea darasa yetu ya tafsiri ya Qur'an kwa kuitazama sura inayoitwa Suratul Alaq. Suratul Alaq tukiangalia ni sura ambayo imeteremka Maka, na sura hii asili yake kuteremka ndiyo sura ambayo inabeba aya tano za mwanzo za wahi, pale ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunaona katika sira, tunaposoma sira, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika miaka 40 aliamua kujiweka mbali na mji wake, kujiweka mbali na watu kwa ajili ya ibada, na akachagua kwa ajili ya ibada zake Jabal Hira, kule ndiko ambako walikuwepo, na akawa anafanya ibada zake huko. Ndiko ambako aliteremkiwa na malaika Jibril alayhi salatu wassalam na kuagizwa, akabanwa sehemu za mbavu zake kwa nguvu, na akatakiwa asome Iqra, naye akawa anajibu anasema, ma ana biqari'in, mimi si msomaji, mimi sijui kusoma. Akarejewa tena hivyo hivyo malaika Jibril, mtume akawa anajibu hivyo hivyo kwamba mimi si msomaji, mimi sijui kusoma. Lakini katika hali hiyo baadaye ndipo alipoambiwa na soma kwa jina la Mola wako aliyeumba, aliyemuumba mwanadamu kutokana na pande la damu. Kutokana na hali hiyo tunazungumza ya kwamba aya tano za mwanzo ndizo aya ambazo ziliteremka mwanzo kwa wahi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nazo zinapatikana ndani ya sura hii. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sura hii ina aya 19. Bismillahir Rahmanir Rahim. Iqra, soma e Muhammad, bismi rabbika alladhi khalaq, kwa jina la Mola wako aliyeumba. Iqra, soma e Muhammad, bismi rabbika alladhi khalaq, kwa jina la Mola wako aliyeumba. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala anamwagiza mtume wake, lakini amri hii ni ya kwetu sote, ya kwamba tusome, tutafute elimu, na elimu yoyote tutakayotafuta, fani yoyote tutakayotafuta, basi bismi rabbika, kwa jina la Mola wako. Maana yake ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, lakini uwe malengo yako ni kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, na uifungulie elimu yako jina la Mwenyezi Mungu, ili elimu ile ipate baraka, elimu ile iwe unaitumia vizuri. Basi hata kama ni udaktari, hata kama ni engineer, ni pilot, kama utakuwa umeanza kwa jina la Mwenyezi Mungu, basi elimu ile itakuwa inakuongoza wewe, na elimu ile utaitafuta kwa njia za sawasawa, kwa sababu umemtanguliza Allah subhanahu wa ta'ala. Aya ya pili Allah akatuambia khalaqal insana, amemuumba mwanadamu, min alaq, kutokana na pande la damu. Khalaqal insana, amemuumba mwanadamu, min alaq, kutokana na pande la damu. Naam. Iqra, soma e Muhammad, wa rabbuka al-akram, na Mola wako ni mkarimu zaidi. Iqra, soma ya Muhammad, wa rabbuka al-akram, na Mola wako ni mkarimu zaidi. Naam, ni mkarimu zaidi Allah subhanahu wa ta'ala. Kama utasoma atakukirimu ilmu, kama utasoma atakukirimu maarifa, lakini kama utasoma Allah atakukirimu mambo makubwa ambayo kwa elimu yako hiyo yatakuwa ni kuongoza, kwa elimu yako hiyo yatakuwa ni kunufaisha. Ndiyo maana ya aya kama hiyo, alladhi, Mola ambaye allama, amemfundisha mwanadamu, bilqalam, kwa msaada wa kalamu. Alladhi, Mola ambaye allama al-insana, amemfundisha mwanadamu, bilqalam, kwa msaada wa kalamu. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anaizungumza kalamu katika aya kama hii Kwa sababu kalamu ndiyo ina mambo mengi, mambo makubwa. Unaposoma unatumia, unaandika, unaweka kumbukumbu, lakini ilmu inakaa katika vitabu na ilmu inakaa katika kifua. Maana yake ilmu inakuwa ni mastur, yenye kuandikwa, na Allah anaizungumza kalamu kwa nafasi yake, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anahimiza suala la uandishi, anahimiza Allah Subhanahu wa Ta'ala suala la kumbukumbu, anahimiza Allah Subhanahu wa Ta'ala watu kusoma kwa kuweka kumbukumbu zao vizuri, kwani yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala kuna ubao maalumu ameweka kumbukumbu za kila kitu. Sio kwamba yeye atasahau, bali ni utaratibu na mfumo mzuri aliyotuwekea na kutufundisha sisi, na kama ushahidi kwetu sisi kwamba yale ambayo tunayapitia na tumetokea, basi ni kweli Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyahifadhi katika lauhi mahfudh, ubao maalumu wenye kuhifadhiwa kila kitu cha mja, kila kitu cha ulimwengu huu. Naam. Kalla, sivyo hivyo, innal insana. Kwa hiyo hizi aya tano hizi tulizosoma ndizo aya ambazo zinabeba ujumbe wa wahi wa mwanzo kabisa kushuka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tutaongeza aya kichache. Kalla, sivyo hivyo, innal insana, hakika mwanadamu, la yatgha, ni mwenye kuchupa mipaka. Kalla, sivyo hivyo, innal insana, hakika mwanadamu, la yatgha, bila shaka ni mwenye kuchupa mipaka. Mwanadamu anazungumzwa hapa kutokana na tabia zake, kama tutakavyoona, ni kiumbe ambaye anachupa mipaka, na mipaka hiyo huichupa katika nini? Huichupa katika madhambi, kumkera Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumwasi. Kwa hiyo Allah analizungumza hilo kwa upeo kabisa, sifa na tabia moja ya mwanadamu. Arraahu staghna, anapojiona ametajirika. Arraahu staghna, anapojiona ametajirika. Hapa Allah anazungumza ya kwa mwanadamu kinachompa kibri mara nyingi, kinachompa kumwasi Mwenyezi Mungu na kuchupa mipaka ni pale anapojiona amepata uwezo fulani wa kimaisha, uwezo fulani wa watu, uwezo fulani wa umma, uwezo fulani fulani fulani. Mara nyingi ukipata fedha, ukapata utajiri, ukamiliki, basi unachupa mipaka kwa kuona wenzako ambao wao bado hawajafikia level ambayo uko nayo ya kiuwezo, kwamba wao labda ni wazembe au labda ni wajinga au hawana elimu. Inakuwa sifa hiyo mwanadamu anakuwa nayo mara nyingi, Ndio maana Allah anatahadharisha, sivyo hivyo, Sivyo hivyo. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna ila rabbika, hakika kwa Mola wako, inna ila rabbika ruj'a, hakika kwa Mola wako ndio marejeo. Kwa mwanadamu ajitayarishe na ajue anayofanya yote anayopitia, kwa marejeo yake yote ni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio marejeo, na huko atarudi kwa Allah akienda kuhukumiwa na kulipwa. Kwa haya ni mafundisho Allah anatufundisha, anatuzindua, anatutahadharisha ya kwamba kwake tutarejea na kwenda kulipwa huko. Kwa hiyo mwanadamu atakiwa achunge, akisoma asome kwa utaratibu unaofaa na elimu yake aitumie vizuri. Ukimjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe daktari hutamtolea mgonjwa jeuri na maneno ya kibri na maneno machafu, bali utakuwa ni mwenye kutumia lugha vizuri. Ukimjua Allah Subhanahu wa Ta'ala, elimu yako hiyo itanufaisha watu wengine, na itakuwa vile unasoma na unaitumia elimu yako unapata thawabu na unapata fadhila na Allah anakuridhia, kwa sababu umesoma kwa utaratibu mzuri na elimu yako ile ikawa inakuongoza vizuri.
Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, araaita alladhi yanha, je, umemuona yule ambaye anamkataza abdan idha salla, mja wakati anaposwali. Araaita alladhi yanha, je, umemuona yule ambaye anamkataza abdan idha salla, mja wakati anaposwali. Araaita in kana ala alhuda, je, umemuona yeye kuwa yupo juu ya uongofu? Araaita in kana ala alhuda, je, umemuona yeye kuwa yupo juu ya uongofu? Au amara bittaqwa, au anaamrisha mema. Hizi aya ukizitazama zinauliza, lakini haziulizi kwa maana Allah anataka kujua jawabu. Anajua kabisa anayemkataza mja kuswali akamfanyia vitimbi kumzuia, Huyo hayupo katika wema, huyo hayupo katika uongofu, wala hayupo katika uchaji Mungu. Na hapa hasa alikuwa anakusudiwa Abu Jahli. Abu Jahli ambaye alikuwa anamfanyia maudhi mtume akiswali, anamwekea matumbo ya wanyama, ya mnyama asiyechinjwa au asiyekufa mzoga, anamtupia pale kwenye sijida. Alikuwa Abu Jahli akifanya hivyo na kila ambaye atahusika kumzuia mtu kufanya ibada za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aya hii itamgusa. Araaita in kadhaba, je, umemuona? Araaita in kadhaba wa tawalla, je, umemuona ikiwa anakadhibisha na kurudi nyuma? Araaita, je, umemuona in kadhaba, ikiwa anakadhibisha au kama anakadhibisha, watawalla, na kurudi nyuma au na kugeuka. Alam ya'lam, je, hajui anna Allah bi anna Allah yara, kwamba hakika Mwenyezi Mungu anamuona. Alam ya'lam, je, hajui bi anna Allah yara, kwamba hakika Mwenyezi Mungu anamuona kwa yote anayoyatenda haya, maana yake Mwenyezi Mungu anamuona, hajui hayo? Kalla, sivyo hivyo. Allah anasema kalla, sivyo hivyo, la illam yanta, ikiwa hakuacha, ikiwa hakukoma, la nasfa'an bin nasiya, tutamkokota kwa nywele za utosi. Allah anasema kalla, sivyo hivyo, la illam yanta, ikiwa hakuacha, la nasfa'an bin nasiya, tutamkokota kwa nywele za utosi. Nasiyatin, utosi, kadhibatin, muongo, khati'atin, wenye makosa. Nasiyatin, utosi, kadhibatin, muongo, khati'atin, wenye makosa. Allah siku ya Kiyama ametaja ukosi, manake watakokotwa hao kuna malaika Mwenyezi Mungu kwa kukamatwa eneo lao hili la juu ya utosi hapa kichwani na kuburutwa na kuning'inizwa, kwa maana ni sehemu ya adhabu kubwa ambayo wataipata watu kama hao. Allah anasema falyad'u nadiya, basi na awaite wenzake. Kama yeye ana kibri, alipokuwa anafanya hayo alikuwa na watu wakimtetea au alikuwa na watu wakimuunga mkono wakimshangilia. Allah anasema hiyo siku ikifika, anasema hivi falyad'u nadiya, basi na awaite wenzake. Sanad'u zabania, na sisi tutawaita zabania. Zabania ni malaika wa adhabu wa motoni, hao wanaitwa zabania. Na katika moto kila mtu mmoja wa motoni atakuwa na malaika 19, alaiha 19. Juu yake atakuwa mtu ana malaika 19, mtu mmoja. Angalia malaika jinsi walivyo wengi, kila mtu wa motoni. Allahu akbar, Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Kwa hiyo anasema Allah sanadu zabania, na sisi tutawaita zabania. Kalla, sivyo hivyo, la tuti'hu, usimtii yeye huyo, wasjud, na usujudu, waqtarib, na ujikurubishe kwa Mwenyezi Mungu. Kalla, sivyo hivyo, la tuti'hu, usimtii huyo, wasjud, na usujudu, kwa maana jiweke mbele katika kumsujudia Mwenyezi Mungu katika ibada ya swala. Wewe asikusumbue wala usikate tamaa anapokataza kuswali. Ndio maana kalla, sivyo hivyo, la tuti'hu, usimtii huyo, wasjud, na usujudu, waqtarib, na ujikurubishe kwa Mwenyezi Mungu. Insha Allah Taala, aya kama hii, sura kama hii tutakuwa tumemalizia hapo hapo, na insha Allah Allah tujalie tuifahamu Qur'an na tuweze kuifuata. Billahi tawfiq. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.